الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول سبحانه: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. وقال سبحانه: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وقال سبحانه: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. عباد الله، naihusia nafsi yangu na kukuhusieni juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Taqwa ndiyo njia pekee ya mafanikio ya mwanadamu duniani na akhera. Yaqulu subhanahu: inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu ndiyo wenye mafanikio, wamefuzu mbele ya Allah subhanahu. Kadhalika anasema Allah: walau anna ahla alqura amanu wattaqu lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard, lau watu wangelimcha Allah na kumwamini tungeliwafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Hivyo takwa ni sababu ya kufaulu, ni sababu ya baraka, ni sababu ya mafanikio. Takwa ndiyo jambo pekee linalomsogeza mja karibu na Allah subhanahu. Inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Allah subhanahu ma'a alladhina ittaqaw, yu pamoja na wale wenye kumcha yeye na wale wenye kufanya wema. Ndugu zangu katika imani, hotuba yangu nimependelea Kuzungumzia hali ambayo tunaishi nayo, mazingira ambayo yanatuzunguka leo, jamii, wanadamu wanayo haja ya kukumbushwa juu ya agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agizo lenyewe ni majambo mawili. Jambo la kwanza ni jambo la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, pasina kumshirikisha na kitu chochote. Hili ni agizo ndani ya ayat nyingi, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anaeleza ghaya ya kuwaumba wanadamu na majini ni kumwabudu yeye Allah. Si hivyo tu, pia Allah anasema wa'budullah wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah na wala msimshirikishe na kitu chochote. Kadhalika pia Allah anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah ameweka sheria asiabudiwe yeyote isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la kwanza. Wanadamu wanatakiwa kutambua Mola wao ndiye anayestahili kuabudiwa, na al-ibada kama alivyoeleza Sheikhuna Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, ismun jami'un lima yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwali wal-af'ali adh-dhahira wal-batina. Hadhihi hiya al-ibada. Akasema ibada ni jina ambalo limekusanya mambo mengi, lakini kila anachokipenda Allah na kukiridhia katika matendo na maneno ya siri na wazi, tusamma al-ibada, inaitwa kuwa hiyo ni ibada. Na jambo la kumwabudu Allah lina faida nyingi. Miongoni mwa hizo faida, al-amn fi dunya, ni kuwa na amani katika dunia. Allah anaipa utulivu nafsi yako ikiwa utamwabudu Allah peke yake pasina kumshirikisha na jambo lolote. Al-amn fi dunya, utakuwa na amani katika dunia. Yaqulu subhanahu alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, wale ambao waliomwamini Allah na hawakuchanganya imani zao na dhulma. Dhulma hapa ashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lahumul amn, Allah anasema watakuwa na amani, wa hum muhtadun, na hao watakuwa ni wenye kuongoka. Hivyo faida ya kumwabudu Allah peke yake, al-amn fi dunya, ni kuwa na amani katika dunia. Walhidayah, na Allah kukupa hidayah ukaongoka. Watakfiru dhunub, na kusamehewa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni faida ya wewe kumwabudu Allah peke yake. Mtizame yule ambaye anamwabudu Allah pamoja na wengine, hana amani, kuanzia kwenye mwili wake, biashara yake, makazi yake, kulala kwake, kuamka kwake, kuna vingine anavitegemea. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Na hili amelieleza Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo watu wana madai ya imani, lakini pia ndani yake wanamshirikisha Allah. Hii ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, an ta'buduhu wala tushiriku bihi shay'a, kumwabudu yeye Allah pasina kumshirikisha na jambo lolote. Muadh bin Jabal alipokuwa amebebwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ala himar, juu ya mnyama, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fasalahu Muadh, akamuuliza Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad wa ma haqqu al-ibad ala Allah? Ewe Muadh, wajua ni ipi haki ya Allah kwa waja wake na ipi haki ya waja kwa Allah? Faqala Muadh bin Jabal, Allahu wa rasuluhu a'lam.
Akasema Allah na mtume wake ndiye wanayejua. Muadhi akasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akamueleza Muadhi, haki ya Allah ni kumwabudu yeye peke yake pasina kumshirikisha na kitu chochote, na haki ya Allah kwa waja alla yuadhiba man la yushriku bihi shay'a, Allah kutomuadhibu yule ambaye atafanya ibada ambazo ndani yake hazina shirki. Alimwabudu Allah peke yake, akamtegemea Allah peke yake, akachinja kwa ajili ya Allah, akafunga kwa ajili ya Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu. Swala yake anaifanya kwa ajili ya Allah. Iyyaka na'budu, ni wewe tu ndiye tunayekuabudu. Wa iyyaka nasta'in, na ni wewe peke yako ndiye tunayekuomba msaada. Miongoni mwa ajabu, mwanadamu akiwa ndani ya msikiti anamueleza Allah, iyyaka na'budu, ni wewe ndiye tunayekuabudu. Lakini mtizame katika maisha yake anawaabudu wengi sana. Anaabudu majini, milima, mawe, jua, mwezi, majangwa, makorongwa, kila ambacho kitamhofisha yeye ataweza kukielekezea ibada. Lakini ndiyo huyu huyu anasema wa iyyaka nasta'in, na ni wewe tu ndiye ninaye kuomba msaada. Mtizame mvua ikikatika, msaada anauomba kwa nani? Kwa shayatini. Hapa juzi nyinyi mmesikia kijiji cha jirani pale walikusanyika wakaomba mvua kupitia mizimu, walichinja ng'ombe, mbuzi, kondoo, wako madai kwamba wanajikurubisha kwa Allah. Wakaenda mlimani, wakavaa nguo nyeupe, wakavua suruali na mashati, wakavaa manyoa, wakajipaka unga, wakavaa shanga. Sasa hii ibada ambayo ili umwendee Allah lazima uchafue uso wako, ni ipi? Ni ipi ibada ambayo wewe huwezi kusogea kwa Allah mpaka uvae nguo nyeusi au uende mlimani au uvae manyoya ya kuku au bata na ubebe mkia wa kondoo ambao watu kwa huo mkia wanahitaji mafuta kwa ajili ya dawa na maradhi? Lakini hii ni kazi, ni uongo. Hawa si wa kweli. Wana redio, wana matv, wana simu, wanawasikiliza watabiri wa hali ya hewa wakisema tarehe 15 mvua itanyesha. Sasa wao wanakwenda kuomba tarehe 13, alafu wanaiaminisha jamii kwamba ndani ya masaa 24 mvua itanyesha kwa sababu tumeomba. Kumbe wamesikiliza watabiri wa hali ya hewa wanasema nini? Hii ni kafru, ni khiana. Wanakusanya mali, pesa za watu kwa ajili ya manufaa yao, dhulman wa udwana, dhulma ya wazi kabisa. Sasa unaposema wa iyyaka nasta'in, ni wewe ndiye tunayekuomba msaada, kuwa mkweli. Yakikujia maradhi pia yapeleke kwa Allah. Wa in yamsaska Allahu bidur fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda li fadli yusibu bihi man yashau min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. Allah akikuletea mtihani wa maradhi na madhila, fala kashifa lahu illa hu, yeye ndiye anaweza kuondoa. Kuwa na yakini hiyo. Hiyo ndiyo iyyaka nasta'in, na ni wewe tunaye kuomba msaada. Ukiwa na njaa ni lazima ujue anayeleta shibe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa hauna mtoto ujue anayeleta watoto ni Allah. Hii ndiyo tawakkul, na huku ndiyo kuwa na yaqini. Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqiman innahu alimun qadir. Uwe na itikadi hiyo kwamba mwanamke niliyemuoa kuzaa sio jambo la lazima, Lipo chini ya matakwa ya Allah. Akizaa, akitaka Allah atazaa, na asipotaka Allah azai. Anaweza akazaa wa kike tu au akazaa wa kiume tu, au Allah akamchanganyia au akamnyima. Yako hapa matatizo huwa yanapelekwa kwa mwanamke kwamba huyu ana tatizo la kizazi. Nikuulizeni swali, ukipanda mbegu shambani isipoota, changamoto ni shamba au mbegu? Majawabu mnayo. Sasa lawama kuziinua kuzipeleka kwa wanawake kwamba wao ndio changamoto, alafu nyinyi mwajisafisha. Kishambani kupanda karanga na mahindi na hayataki kuota, huwa tunasambaza lile tuta au huwa tunarudia kupanda? Nasallallahu alafia wassalam. Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Hizi zilikuwa nasaha za kwanza, watu wamwabudu Allah na wamtegemee peke yake. Athania, birru ni wema lilwalidaini, kwa wazazi wawili. Ndugu zangu katika imani, huu mlango huu, nukta hii ni nukta adhima, nukta adhima. Tizama leo yaumu Ijumaa, utizame leo namna ummahati wal aba wanavyozagaa kwenye maduka ya wafanyabiashara kwenda kuomba. Nyinyi nyote ni mashahidi katika hili. Tizama wazazi na hasa ummahati, kina mama, namna wanavyozagaa kwenye maduka ya wafanyabiashara. Utawakuta wamejazana na kanga zao, wamekaa chini kwenye milango ya maduka ya wafanyabiashara wakisubiri shilingi 100, shilingi 50, shilingi 200. Si pesa kubwa sana, ni pesa ndogo tu, shilingi 100. Naam, ni sadaqa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, atakayefanya wema hata kama ni mdogo kwa Allah ataona malipo. Mimi sio mada yangu kwa hao wanaosaidia, mada yangu hawa wazazi hawa, watoto wao wako wapi? Wako wapi watoto wao hawa wazazi hawa ambao kila Ijumaa wanakwenda kwenye maduka ya wafanyabiashara kuomba shilingi 100, 200? Nyinyi watoto mko wapi? Wale sio mama zenu, sio shangazi zenu wale, sio bibi zenu wale. Hebu wachunguze, fika pale, tizama, hakuna hata mmoja ni familia yenu pale, hakuna. Na wale ambao kazi yao ni kuwabeba walemavu, kuwachukua walemavu na kuwaweka kwenye zile baskeli, kuanza kuwaendesha, kutembea kwenye maduka, kila duka wewe unayeendesha, kwa nini usimtulize huyu mama yako nyumbani, wewe ukafanye kazi uje umlishe mama yako? Kwa nini wamfedhehesha mzazi wako au shangazi yako au bibi yako? Sisemi wote, baadhi yao. Haya mnayaona. Huyu anayemtembeza huyu mlemavu ni kijana na miaka 30, 25, ana nguvu, si mlemavu. Kutwa nzima anatembea barabarani mjini kuomba sadaka. Wewe tukafanye kazi, umlishe huyu, na Allah atakupa riziki yako kwa ajili ya huyu. Sasa hii ni aibu, ni lazima tubadilike. Na ndiyo maana haya mabalaa haya hayakatiki: maradhi, matatizo, magonjwa, hasara, ajali, misukosuko, ndoa kuharibika, watoto wana viburi, mke akusikilizi. Yote haya, wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum, yale yanayokupateni katika changamoto na mabalaa, fabima kasabat aydikum, chunguzeni sababu ni nini. Kuna sehemu mmesahau. Sasa leo utaona hawa wafanyabiashara hawa Wameegemezewa lawama kwamba wao hawana huruma, hawana ihsani, hawataki kusaidia, hawataki kutoa. Wewe ambaye huyu ni mama yako unawajibika vipi? Hii mvua inanyesha, kwa nini usilime? Si uende ukalime? Nenda kalime matuta 20, mweleze Allah, hii ndiyo sababu ya kumlisha mama yangu. Wa fi samai rizqukum wama tu'adun, anasema Allah, wa fi samaa, kule mbinguni, rizqukum, zipo riziki zenu, wama tu'adun, na yale mliyoahidiwa. Anasema Ibn Abbas na Mujahid na Muqatil katika kutafsiri aya hii, wa fi samai rizqukum ay yani al-matar alladhi huwa sababu al-arzaq. Allah aliposema wa fi samai rizqukum, mbinguni zipo riziki zenu, Ibn Abbas anasema makusudio ya aya hii ni mvua, mvua inayoteremka kutoka mbinguni, watu wakilima kisha wanapata riziki. Nyinyi wavivu mnaowatembeza mama zenu, bibi zenu, shangazi zenu kwenye maduka ya wafanyabiashara, hii mvua hamuioni? Au kilimo ni kufuru? Kulima ni shiriki ndogo? Au kilimo ni kabairi dhunub? Leo kamaona kijana mstaarabu kachukua begi la 15,000, kaweka nguo za kazini, kavaa pamba, jeans, t-shirt, kapelo, saa, tai, kiatu kinang'aa na smartphone. Unamwona anatembea kwa mguu tu anaelekea. Unajiuliza, pikipiki zinapita, magari yanapita, mbona asimamishi? Wewe unamuona kama msafiri vile, kumbe anakwenda shambani, ila hataki jamii inayomtizama ijue kama yeye anakwenda shambani, kwa sababu kilimo ni kama kazi fulani ya udhalili hivi, ya unyonge. Watu vijana hao afika shamba kule ndo anavua zile pamba, sasa anaweka kwenye begi na zile za kazi anavaa. Akimaliza kazi anaoga, anapaka mafuta, anachana nywele, anavaa pamba kwa mguu taratibu. Hapo sasa atapanda bodaboda, anarudi nyumbani. Hawa ndio vijana wanaona kufanya kazi ya kilimo ni udhalili na unyonge. Man qala lakum hadha, nani amekuambieni hilo kwamba kilimo ni kazi ya udhalili? Nani kakuelezeni? Bali ni sharaf. Kilimo ni sharaf, ni kazi bora. Hata serikali kwa kutambua hilo wakaweka waziri wa kilimo. Kuna vishamba, bwana shamba wapo. Allah amelieleza hili kabla ya waziri wa kilimo. Allah amesema wa fisamaa, kule mbinguni, rizqukum, iko riziki zenu. Ibn Abbas wote mwafahamu, ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anaitafsiri aya hii anasema al-matar, hii ni mvua, alladhi, ambayo huwa sababu, ndiyo sababu al-arzaqi, ya kupatikana riziki. Nendeni mkalime, nendeni mkalime. Majembe yanauzwa shilingi 5,000, mkalime, muwasaidie wazazi, muwasaidie shangazi zenu, muwasaidie mama zenu ambao kila Ijumaa kwenye maduka wafanya biashara. Ile 100 inamsaidia nini yule mama yako? Inamsaidia nini 100 kama si udhalili? Ili akamilishe 5,000 mpaka atembee maduka 50. La ilaha illa Allah. Ninyi vijana tuko wapi na hawa wazazi? Allah anaeleza kwamba wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyie wema. Imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma, wanaweza hawa wazazi ukawadiriki wakiwa ni wazee, na we anta shab am shaba, una nguvu zako. Fala taqul lahuma uff. Allah anasema usiwakemee. Vijana wengi sana wakiombwa misaada na wazazi wao wanakuwa wakorofi, wanakuwa wakali. Akiona baba yake au mama yake amemtafuta, akiangalia simu ni mama, ana eti kama kuiona hivi. Alafu baada ya masaa 5 mbele anamwambia mama, nilikuwa hivi, mbona mchumba wako akikubipu nasikia? Kwa nini simu ya mama yako isifiki mapema? Ndio haya mabalaa.
Mtu anaingiza milioni 10 kwa siku, anaingiza milioni 5 kwa siku, hakuna baraka wala kheri katika kipato chake. Maradhi yanamwandama, safari nyingi, matatizo, mitihani, changamoto, ni yule yule. Kilichobadilika ni ndevu zimekuwa nyeupe, nywele zimekuwa nyeupe, maisha yake ni yale yale, hana mabadiliko, kwa sababu ana laana ya wazazi wake. Amepokea hadithi al-Imam Abu Dawud katika Sunan, na al-Imam Al-Albani rahimahullah ta'ala amesahihisha katika silsila sahiha hadithi ya Abu Hurairah. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathu da'awat mustajabatu lahun la shakka fihin, maombi ya aina tatu ni yenye kukubaliwa kwa Allah, hakuna shaka ndani yake, ni lazima yakubaliwe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeleza akasema, da'watul mazlum, dua ya mtu aliyedhulumiwa, mtu aliyemwagika jasho kisha wewe ukamdhulumu, au ukachukua mali yake, au ukavunja heshima yake, au ukala cha kwake, dua ya mtu huyu imebashiriwa ishara njema. Wattaqi da'wata al-mazlum fa innaha laysa bainahu wa baina Allahi hijab, iogope dua ya mtu mwenye kudhulumiwa. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Muadh bin Jabal, iogope dua ya mwenye kudhulumiwa, haina kizuizi. Wa da'watu musafir, na dua ya msafiri, kwa sababu ya dhiki ya safari na tabu ndani yake, anakuwa na ikhlasi zaidi kwa Mola wake, dua yake yakubaliwa. Wa da'watu alwalidi ala waladi, wa da'watu alwalidi ala waladi, na dua ya mzazi kwa mtoto wake inakubaliwa hata akiwa mshirikina, inakubaliwa. Sasa jiulize wewe kijana ambaye unaendesha bodaboda au daladala au una kazi dukani, unawafanyia wema wazazi wako? Tizama hapo kwanza, hapo mshahara wako kuna fungu la wazazi. Kajenga nyumba nzuri, kaweka geti, mataa, ulinzi. Ukifika getini unaambiwa bonyeza hapa, kaweka na kamera, ukibonyeza kule chumbani na kuona yule fulani ana hiari aje au asije. Mama yake kule kijijini analala na njaa, nyumba ya vuja. La hawla wala quwwata illa billah. Aina ruhama, wako wapi wenye huruma? Kay yarhamuhum arrahman, ili waweze kuhurumiwa na Allah. Wako wapi? Leo wazazi wanahangaika, ndio hao wanaomba kwenye maduka ya wafanyabiashara. Leo ni mama yako yuko pale, shangazi yako yuko pale, bibi yako yuko pale, mzazi analala na njaa. Umekwenda hoteli chumba 250,000, hoteli chumba 250,000, mama yako asubuhi hanywi chai, mchana anakula mihogo, jioni analala bila chakula. Unakwenda hoteli 250,000, na hakuna sababu ya kukaa hoteli, ni basi starehe tu na sio haramu, lakini wapata madhambi kwa sababu kuna haki za watu, wewe unadhulumu, wazazi wako wanahangaika. Wamekulea ukiwa ni mtoto mdogo mpaka umekuwa kijana. Leo wewe umekuwa na nguvu, wao wamezeeka. Wa man nu'ammiruhu nunakisu fil khalq, Allah anasema na yule tutakayempa umri ni lazima tumlegeze katika viungo. Leo wazazi wako wamezeeka, wewe una nguvu, kwa nini usiwafanyie wema? Hizi ni nasaha zangu kwenu na mimi mwenyewe. Wazazi wana hali mbaya sana. Sasa hivi lawama za kuwalaumu matajiri kwamba ni mabahili, hawatoi, hawasaidii, wewe usiwe sababu ya kuwasababishia wafanyabiashara kuchuma madhambi kwa sababu ya uzembe wako kwa mama yako. Hiyo ni haki yako, sio haki ya mfanyabiashara, ni wajibu wako kwa mama yako. Wewe nani alikwambia mama yako haki yake iko kwa mfanyabiashara? Alikwambia nani? Wewe, hii ni haki yako wewe, na utaulizwa na Allah, kwa nini ukumsimamia mama yako? ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. واقم الصلاه.
إله إلا